Gari hili muundo wa BMW iX linaonekana kama linajiendesha lenyewe, lakini kwa kweli linaendeshwa na dereva anayelidhibiti kwa kutumia kifaa cha kielektroniki cha remote control akiwa umbali wa mita chache tu kutoka kwa gari lenyewe. BMW imezindua mfumo wa kuegesha gari unaojulikana kama valet unaotumika sana hasa kwa mahoteli, lakini sasa bila kutumia binadamu kama dereva, ambapo mteja anaweza kuliacha gari katika sehemu maalum ya kushukia. Kuanzia hapo gari litatafuta lenyewe nafasi ya kuegesha na kwa utaratibu kuingia kwenye nafasi hiyo na hata kurudi pahali pa kumchukua mwenyewe inapohitajika. BMW inasema teknolojia inayotumia inaweza kuwa mfumo wa gari la kujiendesha lenyewe au mfumo wa valet unaodhibitiwa kwa mbali. Katika maonyesho ya CES, wageni wanapata fursa ya kujaribu maegesho ya valet yanayodhibitiwa kwa mbali. Toston Smith anafanya kazi na kampuni ya BMW.
This is a prototype, this is a concept car, and we're showing teleoperation, particularly in the use case of valet parking.
Huu ni mfano. Hili ni gari la mfano na tunaonyesha jinsi ya kulidhibiti kwa mbali, haswa katika maegesho ya valet.
Yeah? So that vehicle can go up to 10 kilometers per hour, and a teleoperator, he is sitting behind the steering wheel, that is remote from the vehicle and driving or controlling the vehicle remotely.
Kwa hivyo gari hilo linaweza kwenda hadi kilomita 10 kwa saa na mdhibiti anachukua na kuendesha au kudhibiti gari kwa mbali.
Mtaalamu wa teknolojia Nicole Scott anajaribu kuendesha moja ya magari.
It feels weird. I have to admit I'm a bit nervous.
Nahisi kama si kawaida, lazima nikubali, nina wasiwasi kidogo, lakini inafurahisha kuona mitazamo tofauti, kwa sababu kwa upande huu unajihisi kama unaendesha kwa haraka sana, upande mwingine unaonyesha kuwa ninaendesha gari polepole sana.
But like it's interesting like to see the different perspectives because this one feels very fast, but the side angle shows I'm actually driving very slowly.
Smith anasema kuna jinsi mbalimbali ambazo zinawezekana za utumiaji wa mfumo huu kutoka kwa maegesho ya magari hadi kukodisha magari.
It could be applied for rental cars, it could be applied for car sharing vehicles. But there are also further other use cases for the end customer when you can think of being driven while you do your emails or whatever.
Inaweza kutumika kwa magari ya kukodisha, inaweza kutumika kwa teksi za kutumia simu, lakini pia kuna namna nyingine za utumiaji kwa mteja. Unaweza kuamua kuendesha wakati unatuma barua pepe au kufanya chochote kingine.
Remote control yenyewe hutumia picha za kamera moja kwa moja kusogeza au kuendesha gari lenyewe. Smith anasema BMW iX tayari inayo teknolojia inayohitajika ikiwa ni pamoja na sensa zenye uwezo mkubwa kuyafanya magari yake yajiendeshe yenyewe. Maonyesho ya kila mwaka ya teknolojia ya Las Vegas CES, ambayo zamani yaliitwa maonyesho ya watumiaji vifaa vya elektroniki, yalifunguliwa kwa umma Jumanne wiki hii kufuatia siku mbili ambapo waandishi wa habari walipewa fursa ya kufanya tathmini zao. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.